Spika huyo wa Bunge la Tanzania ametoa ufafanuzi huo baada ya mbunge wa Bumbuli Mheshimiwa Januarius Makamba kusimama na kuomba mwongozo wa spika, ambapo spika amesema kutokana na kanuni za bunge pamoja na katiba ya nchi, swala hilo halitawezekana kutokana na kutokidhi baadhi ya vigezo, kikiwemo kigezo cha kuwasilisha taarifa ya maandishi kwa spika angalau katika siku 14, jambo ambalo haliwezekani katika mkutano huu wa saba.
Msingi hapa ni kwamba saini zile zinazotakiwa ziwepo, taarifa ipeleke kwa spika kwa maandishi katika siku angalau 14 kabla ya siku inayokusudiwa kuwasilisha bungeni. Sasa hii habari ya mheshimiwa hapa alipokuwa anachangia kujibu kusema kwamba jamani njooni njooni, hiyo sio taratibu. Akiitumia hiyo hiyo haikubaliki kwa sababu sijapata mimi sijapata hoja. Sijaipata hoja kabisa mpaka sasa. Kwa hiyo zoezi linaloendelea kama linaendelea au linafanya kwa kweli ni batili kwa maana hiyo. Kwa hiyo si kwa sababu ya matakwa, ni matakwa ya katiba na kanuni zetu, na msome vizuri, tusiwe na tafsiri isiyokuwa na maana.
Azma hiyo inafuatia taarifa zilizowasilishwa bungeni na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na taarifa za wenyeviti wa kamati tatu za kudumu za bunge ambazo ni kamati ya mashirika ya umma, kamati ya serikali za mitaa na kamati ya hesabu za serikali kuu, ambapo mbunge wa Kigoma Kaskazini aliwaomba wabunge kuchukua hatua ya kuwawajibisha mawaziri ambao wanatajwa kwa ubadhirifu lakini hawataki kujiuzulu wenyewe.
Nampa taarifa kwamba kuanzia kesho tunakusanya sahihi za wabunge 70 ili siku ya Jumatatu tutoe hoja hapa bungeni ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Na kipindi hiki tunakitoa mawaziri wote ambao wako implicated kwenye taarifa hizi waweze kuona ama wao au wamtoe rehani waziri mkuu.
Mapema hii leo asubuhi, zoezi la kusaka saini 70 za wabunge bila kujali vyama wanavyotoka likaanza katika lango kuu la kuingilia bungeni likiratibiwa na mtoa hoja ambaye ni Mheshimiwa Zitto, huku mbunge wa Ludewa Mheshimiwa Deo Philip Njombe akiwa ni miongoni mwa baadhi ya wabunge waliotia saini na kueleza sababu za kufanya hivyo, huku Mheshimiwa Zitto akieleza idadi ya sahihi alizokuwa tayari amezitia kibindoni hadi mchana wa leo.
Sahihi nilopiga hapa kwenye fomu hii sio sahihi ya kwangu, ni kwa niaba ya wananchi wa Ludewa walionituma, ni kwa niaba ya Watanzania nchini yetu sote. Na kimsingi tunataka uwajibikaji, tunataka mabadiliko.
Kama mbunge wa CCM, huoni kama utakuwa umekisaliti chama sasa?
Mimi sioni kama nakisaliti chama, kwa sababu hayo tunasema hivyo kila siku ndani ya chama. Tunazungumza, hakuna linalofanyika. Tunazungumza, hakuna linalofanyika. CAG hayo aliandika ni mara ngapi anayaleta?
Mpaka sasa tumeshafikia wabunge 52 wa vyama vyote isipokuwa UDP ambao wamesaini. Kwa hiyo natumai kwamba itakapokuwa imefika saa 7 tutakuwa tumetimiza orodha yote.
Huoni sasa waziri mkuu mtakuwa mnamtoa kafara?
Sio swala la kafara, ni swala la yeye na wale mawaziri wanaohusika waamue. Kama wale mawaziri wako tayari waziri mkuu apigiwe kura, aingie kwenye historia ya kutolewa hoja ya kutokuwa na imani naye, waendelee kukaa kwenye nafasi zao. Kusema wazi kabisa, tunamheshimu sana waziri mkuu, tunampenda sana waziri mkuu, lakini tunaiheshimu zaidi nchi, tunalipenda zaidi taifa.
Nje ya bunge, ITV kazungumza na baadhi ya wabunge kujua hisia zao juu ya zoezi hilo.
Ni vizuri waziri mkuu akamshauri rais kuwachukulia hatua wale mawaziri ambao wametajwa kwa majina, na wengine hata ile ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti na mkaguzi na mdhibiti mkuu wameonyesha kabisa kwamba ni watu wabadhirifu hao kabisa. Mimi si naunga mkono kwamba hao mawaziri waondolewe.
Solution ya sasa hivi sio kwamba tuna kumuondoa waziri mkuu au kumuondoa mtu yoyote. Solution sasa hivi ni watu waliohusika. Wale waliohusika waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwappoint mtu alafu tunachukua hatua za kisheria na kibainika afilisiwe mali zake.
Nao baadhi ya wananchi katika mkoa wa Dodoma wakatoa maoni yao juu ya kile kinachoendelea katika jumba hilo la watunga sheria na kueleza hisia zao.
La kumwajibisha waziri mkuu mimi nalisapoti 100%. Kwa sababu gani nasapoti? Uozo wa serikali umekuwa kwa muda mrefu sana na kama unabebwa ule uozo. Sasa ili uozo ule uondolewe ni kumwajibisha yule, japokuwa anaonekana kama vile ni sadaka, basi na iwe hivyo.
Njia mwafaka, kama mtu unaambiwa fanya jambo fulani kwa ustaarabu na ukashindwa wewe kuwajibika kama wewe, basi watu wanatafuta njia mbadala ya kujinasua kama wanaona njia ya uungwana haipo.